Akizungumza na masheha, naibu waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis amesema bandari bubu nyingi zinatuhumiwa kutumika kwa usafirishaji wa madawa za kulevya na kusafirisha karafuu kwa njia ya magendo. Amewataka masheha na wananchi kushirikiana katika kuwafichua wahalifu wanaojishughulisha na vitendo hivyo ili serikali wachukulie hatua za kisheria.
Hizo hizo zinakuwa baadhi yao tunapata taarifa zisizo rasmi zinatumika katika kuingiza tuhuma hizo madawa ya kulevya. Mheshimiwa Masheha, niombeni sana katika mambo haya, hakikisheni kwamba tunaondoa muhali, hatumlindi mtu na hatuko tayari kumsaidia mtu.
Masheha wa mkoa huo wamesema watahakikisha wanatekeleza kwa vitendo maagizo hayo na kuwaomba wananchi kuongezea ushirikiano ili kutokomeza vitendo vya uhalifu nchini.
Wasione ugumu wale wasione tatizo kuziorodhesha zile bandari zikajulikana, na wakasema hasa kwamba mimi bandari yangu inavusha hichi na hichi na hichi.
Hizo zote zinachuana Nungwi na Pwani Mchangani. Kwa vile kama alivyotoa agizo lake, nitajitekeleza kwa nguvu zangu zote, maana kama sikutekeleza jambo hilo, chochote kitakuwa kifanyiki. Wanaweza kutoka Bwejuu wakaja Pwani Mchangani, wakatimbiwa Nungwi wakaja Pwani Mchangani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa tawala za mikoa Khalid Abdallah Omar amewataka masheha kusimamia vyema kazi za serikali ili kuimarisha huduma za kijamii. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.